Awatendee mambo ya ajabu. Haleluya! Ni sababu ndivyo kuko na ni sababu ya Jehova. Umeanzia tena eh? Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Mimi naitwa Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na wema wake umenitosha. Wakati niliokoka akafanya kitu njema, akanijaza na Roho wake Mtakatifu, na ndio sababu huwa ninasimama kiwa na ujasiri ya kwamba hii kazi nitaweza na nitafikisha mahali anataka ifike. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo Mungu awabariki sana, awatendee mambo mema.
Amen. Amen.
Nashiriki na kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry iliyo hapa Ndagama 2, hapa tu Ndagama 2 stage, next garage iko hapo.
Amen.
Hapo ndipo tunakuaga. Kesho niko hapo saa 4 mpaka saa 8 hapo na nusu saa 9, na nakuaga hapo Monday karibu zote, na labda kuwe na sababu ya kutosha, lakini Monday zote nakuaga pale na nakuaga pale kusikiliza watu. Bwana asifiwe. Kuna watu wako na mambo wanafaa kusikilizwa, wajiokee, wajiokee, wajiokee.
Amen.
Kama wewe unasikia wanataka kujinyonga, ni watu ambao wanafaa kusikilizwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu anajinyonga ama anakunywa dawa, ni kianda gĩa kũrĩra aragire, ni handũ ha kũrĩrĩra aragire. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiona mama akitoroka kwa boma yake ni mahali amekosa kwa kujiongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mtu anaweza pata mahali kwa kujiongea, anaweza kuwa na nguvu nyingi na uwezo mwingi. Tuesday tunakuaga pale kutoka saa 8 Tuesday zote saa 8 hadi saa 10 fellowship. Wednesday ni maombi kwanza kutoka Monday kesho sasa, na Tuesday na Wednesday hatukuli sababu ya nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Masaa 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unapenda nchi ya Kenya, kesho Monday, Tuesday and Wednesday unafaa kula tu sapa peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Iwapo unapenda nchi yetu na unataka mema ipatikane, ninajua kupitia Mungu mema itapatikana.
Eh. Amen.
Tunakuaga pia na huduma pale kanisani Thursday zote kutoka saa 5 hadi saa 9, huduma ambayo inakuaga ya ajabu sana. Unakuja unaelezwa mambo yako yote, hata yenye iko kwa siri namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Mungu anabaki akiwa Mungu na mambo yote inakuwa mazuri ndani ya maisha ya mtu. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu awatendee mambo ya ajabu.
Ya.
Haleluya! Ni sababu ni Mungu anaweza mambo yote, ni kimbilio na pia ni tegemeo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi ni mchungaji wa mke mmoja ambaye umemuona hapa, naitwa Pastor Rose. Kuja hapa watu wakuone.
Amen.
Hebu mpigieni makofi mazuri. Kuna watu wanaweza uliza mke wake ni mgani? Mke wangu ndiye huyu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mke wangu ndiye huyu, na kuna kitu ninamwambiaga na ni kitu ambacho si wachungaji wengi husema.
Amen. Eh.
Ninamwambiaga on top of kumuoa na kupata watoto na kulea na maisha, haja yangu ni afike mbinguni, sababu wachungaji wengi na wake zao huwa wanadhani wamefika sababu ya kuwa wachungaji.
Mm. Amen. Ndio.
Kuna wachungaji ukiwauliza wanafanya dhambi ukahaba nini, na anatoa ushuhuda, Bwana asifiwe, yani anaenda kwa shetani na anajitambua anaenda kwa Mungu.
Ushindi.
Ni wachungaji wengi sana wako na bibi za wenyewe, wanakuwa na urafiki na wanayudhi, na hata wanakunywa pombe na wanaamini kabisa wao ni wa mbinguni.
Mungu awasaidie.
Mimi naambiaga bibi yangu on top of kumuoa na mambo ya maisha hii, nataka afike mbinguni, na mbinguni si hapa. Pastor Rose, mbinguni si hapa.
Sure. Niba.
Mbinguni ni na lazima nifikishe wengine, na nikifika mbinguni nione bibi yangu ndiye yule. Hivyo mimi nakuwaga na moja na ndiye huyu, na kuko hivyo nilimuoa 2013 na hajaitoroka.
Amen. Amen.
Simumupigie makofi mazuri.
Hallelujah.
Nilimuoa 2013 tukafanya harusi na yeye pale uwanja ya Kristo ya mpira, na tukakula keki.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tulikula keki hapo inatengenezwa na pilipili, inatengenezwa na chumvi, inatengenezwa na kara.
Eh, yes. Yes.
Si unaona tuko warembo ama tuko smart marriage?
Sana. Mko smart married.
Haleluya!
Amen.
We, bibi yangu simwachiliaki, wanamwangalia
Hallelujah. Eh.
na njia zote, ndiposa wakati nahubiri anacheka.
Amen.
Sure.
Unajua bibi ya mchungaji ukiona mhubiri akihubiri na bibi yake hacheki.
Kuna shida.
Haleluya.
Amen.
Okay, anaweza kwanza kucheka sababu ya kuambia ukweli. Kuna watu ukiwaambia ukweli wao wana fit na wanakosa kufurahia. Lakini huyu nikimwambia ukweli huwa nashika.
Yeah.
Haleluya. Na kama ukweli huuma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndiye bibi yangu, tuko na watoto watatu.
Amen.
Tuko na watoto watatu, tuko na Naomi, tuko na huyo na Samueli, na tuko na kijana mwingine anaitwa William. Na huyo William alizaliwa Mashujaa Day. Na hiyo jina nitatolea ibada. Hiyo jina nitatolea ibada.
Amen.
Babu alizaliwa wakati tulipata kiongozi fulani.
Amen.
Na nikamuita William sababu huyo kiongozi anaitwa hivyo. Na kulingana venye mambo inaenda, hiyo sio
Amen. Nzuri.
jina la kusikia kama umefika. Kwa hivyo nitainulia ibada, asikuwe kama William wengine.
Hallelujah. Amen. Amina.
Kuna William wabaya na wazuri.
Na wazuri.
Na sababu mimi nilimuitanisha na hiyo siku sababu ya hiyo masherehe manini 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 ya after uchaguzi, nitainua ibada.
Amen.
Niambie Mungu, we mimi sikumuita William akae kama watu fulani.
Amen.
Nataka akuwe William mzuri wa Jehova.
Wa Jehova.
Haleluya.
Amen.
Andronia gakukunya ciana iria ingĩ kana kau nonire karakunya kunya gakĩrũarũaga ngĩra kahana nĩ andũ angĩ. Wa Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona hiyo mambo bali. Kwa hivyo bibi yangu ubarikiwe sana.
Amen.
Na utendee. Nampenda ubibi, nampenda.
Amen.
Mtu anaenda na we kwa milima, kwa mabonde, mikuru yothe akahungura nawe ona kwarituha. Bwana asifiwe.
Wapi?
Na inakuwa jambo la ajabu.
La ajabu.
Ona ino nyende mũciĩ waku wagĩre kuma ũmũthĩ.
Amen.
Ya, tena nipa pokea uzuri wa boma.
Pokea uzuri wa boma.
Nina boma inahitaji mtu ajisikie na azidi kuwa na Jehova zaidi. Haleluya.
Amen.
Haya, huyu bibi yangu kukaa na mafuta yenye niko nayo si rahisi.
Sure.
Ngai ndukanendĩrĩrie maica ta marĩa maikaragwo nĩ wanaume raithi. Gũikara na maguta ti raithi.
Raithi.
Maguta mario nĩ Ngai.
Raithi.
Mafuta Mungu ananenea alafu upewe udumishi na ukae nayo.
Si rahisi. Si rahisi.
Mnapewa 50,000, Mungu anasema yote iende kwa kazi yake.
Si rahisi.
Wengine hamwezi, ndio sababu mlipewa au mlipewa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
No sio waheirwo. Ng'ang'ana nake biũ na ũgarũre we na.
Amen.
Oe, uombe akuwe mzuri. Haleluya.
Amina.
Usitamani mchungaji kama mimi ati maishani, usiombe ati ndio adhai ningiolewa na kama yule. Ai.
Amen.
Tuiguaga Ngai tũgeka ta Ngai na kufanya kama Mungu si rahisi, jambo ambalo inaweza furahisha wengi. Bwana asifiwe. Lakini kupitia nguvu za Mungu wema wake unaonekana.
Amen.
Nimesema niko na watoto watatu na mmoja alikuwa anafikisha miaka 2 leo.
Amen.
Kesho ndio tutasherehekea pale nyumbani, na usijaribu kukuja.
Hallelujah.
Usiniletee pesa mimi na. Unajua kuna watu wanafanyaga birthday, wanaalika watu, wanakunywa soda na kakeki, alafu mtu anapeana bahasha. Oh, usiniletee.
Amen.
Kesho niko kwa kuna watoto kadhaa wa ploti na tusherehekee hapo kidogo kidogo.
Amen. Amen.
Wabebe shida za mtoto wangu, niachie mtoto wangu akiwa amebariki.
Amebarikiwa.
Wewe tena ndio kana kinya gwakwa rucio.
Ndukanakinye kwa mũhunjia rũciũ.
Kuna watu wanafanyaga birthday kama biashara, si ndio? Unakuta mtu anaita watu ni birthday ya mtoto, ni birthday yake. Alafu unakuta after watu kukula wanawapea bahasha.
Yeah.
Hiyo ni biashara, na ni vizuri kuambia watu ni hoteli umefungua ya masaa fulani.
Na ni mbaya. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Birthday ni ya kuita watu washerekee mtoto huyo ama mtu huyo mzima, alafu wakule wakunywe warudi waende, waachie mtoto baraka.
Amen.
Simbarikiwe sana.
Amina.
Jioni ya leo maandiko inasema kitabu ya Kutoka, maandiko inasema ndani ya kitabu ya Kutoka 1:22, Kutoka 1:22 inasema hivi, 1:22 inasema hivi: kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mfalme ambao ni Farao, na maandiko inasema anatoa amri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anaagiza watu wake kule mahospitalini, Ya kwamba mkiwa huku katika maternity, na ndio mimi nawapaga watoto ikiwezekana wasaliwe manyumbani.
Amen.
Niĩ tamenya God thĩinĩ wa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Hii Kenya mjaisikia watoto walienda kuzaliwa wengine wakapotea, mwingine akabadilishiwa, mwingine ati sijui wake aliuzwa.
Iko. Iko. Iko.
Hiyo mambo huwa tunasikia hata kwa mitandao.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Firauni akatoa amri na akawaagiza watu wake ya kwamba mtoto yote atazaliwa mikononi mwenu nyinyi wazalishaji, awe ni kijana asikubalishwe aishi uhai, lakini mtoto msichana akubalishwe aendelee na maisha.
Yes.
Si ati watoto wasichana ni wabaya, ni wazuri sana. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko inataka kutuonyesha hivi ya kwamba dunia hii kuna amri huwa inatolewa. Haleluya. Kuna watu huwa wanakaa chini. Kuna hata saa hii hapa nchini kwetu Kenya kuna mambo inaendelea na tunasikia kusemekana ile nguvu iko na wabunge imekuwa na seneti kutoka kona nyingi. Haleluya. Ni ya kwamba kuna mkono uko juu yao watu, ama kuna mkono kimkono kiko nyuma yao kinawaambia lazima tufanye hivi.
Amen. Sure.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo nataka nikuambie kuna roho inatoaga amri ama inaagizaga mambo mabaya itendeke.
Oh, yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwanza niwaambie watu wa Kenya, ukiona pombe baya inauzwa mahali, kuna nguvu iko nyuma ya hiyo pombe.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona bagi, kuna roho fulani ama kuna ukubwa fulani nyuma ya hiyo bagi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona separation ya boma ikiendelea mahali, watu bibi na bwana wakiachana, ni vizuri kuelewa kuna roho, kuna ufalme, kuna amri imetolewa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme hivi jioni ya leo, hata kama kuna Farao, hata kama kuna watu wanaagizwa wafanye mabaya, hata kama Kenya kuna uwezekano ya kuwa kuna kiroho fulani kinaongea na kinasema lazima kuwepo hivi, maandiko inasema Farao alikuwa, haleluya.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Na maandiko inasema akatoa amri ya kwamba vijana wote waweze kuuawa.
Amen. Yes.
Haleluya. Kwa hivyo ukiona divorce watu wanakufa na pombe, ukiona iko na separation, ukiona divorce mahali, ukiona maisha magumu mahali, uelewe ya kwamba kuna amri huo imetoka.
Amen. Sure.
Haleluya.
Amen.
Niwaambie kitu moja.
Ndio.
Kanisa kama hii unaona tukiwa ndani yake hapa, kuna amri inaweza tolewa ya kwamba usidumu kwa kanisa ndani.
Ndio.
Kuna amri inatokaka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na inapotoka, maandiko inasema ni yeyote atakayezaliwa akiwa kijana. Kwa nini anagojea watoto? Haleluya. Ni sababu watoto ndio wanabebaga future.
Amen.
Watoto ndio wanakuzagwa, wanakuja na kuwa mambo ya ajabu.
Sure.
Haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo nataka nikuambie, hata kama kuna amri imetoka, haleluya, hata kama kwa boma yao kuna kiroho kinakaa kikisema lazima muachane na bwana yako, nataka nikuambie hiyo ni amri, na amri yote imetokana na binadamu.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Kuna Mungu anakujaga anafikisha mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amri yote inatoka na binadamu, amri yote inatoka na mfalme wa duniani. Watu wakiitana, watu wakiomba, amri yote baya huwa inafika mwisho. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama kuna amri baya imekuwa ikifanya kazi maishani mwako, ni leo Jehova anaiondoa.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya. Kama nchi yetu ya Kenya hivyo mambo inaendelea, kama kuna mtu mahali amekuwa akisababisha Kenya mambo yaende vibaya, kuna Jehova anadili naye jioni ya leo.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi ni nani.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema pale 2:1, Kutoka 2:1, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri alimficha miezi 3. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikuambie, amri imetolewa. Mfalme amesema watoto wote vijana wauawe, wasichana wabakishwe uhai. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema pale 2:1, Wakati amri imetoka, Jehova mwenyewe akafanya watu wawili tena washikane na wakazaa mtoto.
Ndio. Yes. Mm. Yes. Mm.
Haleluya!
Amen.
Kuna kitu nitawaambia, hata pombe iuzwe namna gani, mbegu za Mungu zitabakia.
Mm.
Hata kurusha namna gani watu kujinyonga, hiyo mara tunaiapia haitaweza.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya! Mara ya presha, mara ya sukari, mara yote napenda kulaga mbele za watu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ukiwa na Jehova, amri ikatoka, watoto wakizaliwa wauawe.
Eh. Ndio.
Maandiko inasema muda haukuwa mrefu, watu wawili wakaoana na wakazaa mtoto na akaonekana ni mtoto mrembo.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo niwaambie watu wa Mungu, duniani hii tunazaliwanga watu warembo sana, na ningetaka uangalie ni pako uone kama ni mrembo.
Ndio. Ni mrembo.
Na wewe kama mama uirushe macho yako nyumbani kwako, uone kama mzee wako ni mrembo ama ni mtu wa bangi na masigara na mamiraa.
Ni mrembo.
Mpaka akiingia kwa kitanda unashindwa ni sewage imekuja ama ni nini. Ni sababu kazi ya Farao ni kuharibu boma.
Oh. Oh.
Kuhakikisha kwamba mzee amekunywa bangi mchana, amekunywa kane, amekula miraa. Mpaka mambo mengine namwambia malizaka uachane na mimi.
Oh my God.
Sina shughuli na wewe. Firauni ni mbaya.
Ni mbaya.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtoto akazaliwa na akaonekana ni mrembo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu moja hamjuagi, wale watu hawajaokoka na wale wameokoka kuna kuwa na tofauti.
Amen.
Mtu hajaokoka ameshinda na kitizati kwa barabara.
Eh. Sure.
Mtu mmoja hajaokoka anashindaga na kitizati kwa barabara hata sati.
Sure. Eh.
Firauni akikushika hivi hauishiki maisha mazuri.
Sure.
Firauni akikushika hivi hujuagi kuhesabu siku, hujuagi Saturday kesho ni Sunday.
Sure. Oi.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu haendi church anakosaga kuenda sababu ya kuwezwa na Firauni.
Ndio.
Jioni ya leo hapa Mwihoko tu tunatangaza hivi, yeyote kifirauni iliyofanya watu warembo wakuwe wabaya, wakuwe na maisha yao.
Yes. Amen. Eh.
Jioni ya leo ndio Mungu anaishughulikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe uliolewa na mzee mzuri, alikuwa anaenda church, lakini kijioni kimoja ukasikia ananuka sigara, ukasikia ananuka bangi, ukakuta kondomu kwa mfuko, ukajua ameingia kwa umaraya, kwa sababu Firauni ni mbaya.
Amen. Mm. Sure. Ni mbaya.
Haleluya.
Amina.
Ah, nyamũ icio tũcikoraga na gũkũ bara.
Nima.
Niĩ ndihithaga maũndũ na nĩ iragũrwo mũno thikũ ici, na atumia angĩ arĩa marenda gũtũra marĩ etĩi nĩ maragũra ndawa mũno matigaciare ciana.
Sure. Muno. Ndio.
Wewe ukiona wewe mama kila sana dakika ni madawa ni madawa, hutaki watoto, wewe na Firauni the same.
Sure.
Uko na watoto wawili, mmoja ako grade 6, mwingine ako grade 5, sijui 4, na hutaki mtoto mwingine. Wewe na Firauni the same. Wewe unakula mahindi ya Mungu bure aje,
Sikule bure.
na unakula mchele ya Mungu bure, na maziwa huku na supu.
Ni vibaya.
Firauni anatoa amri watu wakufe na pombe na sigara, na wewe hutaki kuzaa wengine. Ah!
Watoto wazaliwe.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaa watoto.
Zaa watoto.
Nakuta boma inaonekana iko na mali, iko na watoto wawili peke yake, na wanasema wamefika mwisho.
Mm.
Saa mama yako na baba yako, na mwingine azae mama yake na baba yake, watoto wanne,
Amen. Amen. Wako sawa.
halafu uokeage mengine baadaye.
Amen.
Unakwama na tuwili, huyo ni Kaini na Abel, na siku moja watauana.
Mungu atusaidie.
Siku moja watauana hao. Na mama, ukiona mama ameamua kukaa na tuwili, ako na maringo.
Sure.
Hata anataka kulitaini figa ya nini?
Ya nini?
Na maplastic majali, sijui inaitwa plastic whatever.
Plastic surgery.
Ukikula saa, ukikula saa, ukikula saa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Jehova ako interested na umuachie watoto ukiondoka dunia hii.
Amen.
Wengine mapasta, wengine walimu, wengine madaktari, wengine gavana, wengine whoever.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amri ikatolewa ya kwamba mtoto wote kijana akizaliwa, haleluya.
Ndio. Yes. Amen.
Hata sasa kwa nchi yetu ya Kenya kuna kiroho na kiufalme kinashughulikia wale watu wanatokea hata kwa politics.
Yes. Ndio. Sure.
Haleluya.
Amen.
Kinahakikisha kwamba kinamaliza, kinahakikisha kwamba kinafanya mambo mabaya, Kinamaliza chochote ambacho kinatokea na kinaongea ukweli.
Eh. Sure.
Jioni ya leo, hata kama amri ilitoka, mtoto tena akazaliwa.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Niĩ ndĩ ũndũ ũmwe njũĩ, na nĩndaratha ndoiga atĩ andũ no mũhaka magĩe ciana.
Eh. Yes.
Amen.
Amen.
Tagĩrĩire nĩ nĩ mũrie na cigana.
Kuna watoto wangapi?
Wĩna ciana cigana?
Ũrĩa neighbor waku mũrie na ciana cigana.
Uko na watoto wangapi?
Kuna watoto wangapi?
Kwanza nyinyi wa Emmanuel, nyinyi wa Emmanuel, kuna kitu kitafanya ni wafukuze kanisa.
Eh,
Si lazima ufanye umalaya. Sio lazima ufanye hiyo mambo unafikiria. Kutozaa watoto ni kitu nani? Oh, mti hauzai kata tupa.
ni makosa. Ni makosa.
Tutigithia tukigoca guku ati tugoce guku. We ũyũ ũguo na gũthioma.
Utingĩtuĩka ũguo.
Utatuletea watoto wa kusifu kesho.
Amen.
Wa kutafsiri dini kesho.
Wakuje.
Haleluya.
Amen.
Na msiseme mambo ni magumu. Nimekuthio ni Ngai ciana cioka.
Nĩguo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uliza yule neighbor amefikisha wapi mambo ya watoto?
Mambo ya watoto umefikisha wapi?
Umefikisha wapi mambo ya watoto?
Tumojorerie.
Umefikisha wapi wewe?
Haleluya. Hati nataka kuliteini figa. Sijui nini sitaki ianguke, itaanguka tu.
Itaanguka tu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtoto akazaliwa na alipoonekana ni mzuri, ni mrembo, akafichwa miezi 3.
Ndio. Mm. Mm.
Mtoto anafichagwa. Ukifungua biashara jipya lazima uifiche.
Sure.
Kanisa mpya inafichagwa.
Amen.
Mambo huwa inafichwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lazima ufiche mambo.
Amen.
Lazima tufiche wanafaa kufichwa ndani ya siasa zetu za Kenya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa ya narami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipoona hawezi kumficha tena, sababu mtoto ako na miezi 3, lazima alie, lazima alie, lazima masaa ingine hata kama ameshiba analia, analia. Haleluya. Na mtoto akilia lazima maneiba wasikie analia.
Amen.
Haleluya. Na Farao alikuwa hata kama katoto kamequalify kutoka kwa hospitali kwa nyumbani, anafuata kuangalia ni nani ambaye amezaliwa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Sababu hakuwa anataka watu wengine watawale, hakuwa anataka uongozi umuondokee. Bwana asifiwe.
Ndio.
Hata hapa Kenya tunasema hivi, damu ya president ni miaka 5 au 10 aondokee.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwenye ametii Mungu na ameheshimu Mungu ni miaka 10. Hii Kenya sio ya boma moja.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu ama roho inafikiria kutawala Kenya hii miaka kama ya zamani, tena ni haitawezekana.
Haitawezekana.
Haleluya.
Amen.
Kuna roho inatakaga tu kuua, kuua yenyewe inatokea ndio idumu pale. Kenya tumekataa kabisa. Maandiko inasema alipoona hawezi kuficha tena, anakuwa mkubwa, analia, anacheza kwa kitanda. Maandiko inasema mama yake akaamua kumficha na kumtengenezea kisanduku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, hata kama kuna amri, hata kama kuna amri gani imetoka, nataka nikuambie mambo hiyo inahitaji kufichwa, kama inahitaji maombi.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Yes. Yes.
Mzee wako usiniambie na kunywaga pombe.
Ndio.
Wa mama,
Eh. Eh.
niwaambie kitu moja, mkipendana na mume wako wachungaji hawakuwa
Ndio. Ndio.
mukirana na thumbũria wĩtaga thumbũria hunjia matiarĩ ho, wahenirio na wĩtĩkĩra.
Nema. Wale wike.
You are alone.
Yes.
Mahali fulani kwa kichaka na ukakubali.
Ndio.
Mwingine kwa hoteli akanunuliwa matumbo na chafu akakubali.
Ndio mimi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukaolewa ukiwa na miezi 3 kwa nyumba ukagundua ni kama shetani imekuwa. Unajua mnaonaga dale, nini ndiye jamani ile kihio ni shetani ino. Hiyo shetani utaibadilisha upende usipende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaona hiyo shetani?
Ndio.
Hiyo unaona inakaa shetani.
Ndio.
Alikuwa mtu mrefu lakini Firauni amemshughulikia.
Sure.
Ni wewe utamuitisha huko na maombi, ni wewe utamutania mbinguni, sababu ni mtu mrembo, ni mtu wa ajabu, ni roho mbaya alirushiwa.
Amen. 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 Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mama anatorokea mume wake sababu ya kunywa pombe, sababu ya kunywa bangi, sababu ya maisha wanaishi mabaya, hau hatirĩ mũtumia.
Uh-huh. Yes. Hatirĩ.
Hatikoragwo ũtamenya.
Hatirĩ.
Kĩu nĩ kĩgũta.
Biũ.
Na ndio maana unasema mtu ameiolewa mahali alafu akatoka asiolewe kwingine.
Sure.
Huwezi we, huwezi na Kinuthia ama Njoroge uweze Kimani.
Sure. Eh.
Ule mama mwema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni mwenye anajuaga, oh, siku anajua anakunywa sigara, ameanza kunywa, okay. Siku anajua anakunywa pombe, amenuka pombe.
Ndio.
Ah, nimeenda kwa mfuko nimekuta bagi.
Ndio.
Ah, hata kuna kitu kingine nimeona. Kwa hivyo siko peke yangu.
Eh.
Kwina thĩna ũngĩ wĩ handũ.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akatengeneza kisanduku, akakipaka rangi, akaficha mtoto pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu niwaambie, bila Yesu hutaweza.
Yes. Yes.
Boma yenye haiko ndani ya Yesu haitaweza.
Haitaweza.
Wewe kosa kuona, jua watu siku hizi hawaendi church.
Ndio.
Wanasema wakati wa uchaguzi ndio ilipoteza nchi. Tulisoma maandiko, ni Mungu alituongelesha.
Yes.
Kama mimi niliongeleshwa kabisa. Na ona inyuĩ mwĩ gũkũ nja mwathurire ũcio tũtigithĩriei.
Nĩguo. Nĩguo.
Ngai akwĩragia gũkwĩra ũndũ ũngĩ we nĩkĩ?
Mangĩerirwo. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hatuendi kanisa. Unajua kanisa ndio ilitutupa hapa. We!
We.
Mungu ni alituongoza. Mimi ni mnabii. I normally hear
God.
Ni kanisa utaenda na uache mambo mingi.
Amen.
Na kanisa uende ukiwa ready kutoa matoleo. Watu wengine wanasemanga, unajua ukienda kanisa iko na matoleo.
Amen.
Tumetoa leo church, fungu la kumi, shukurani, sadaka.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ona sana no makaruta.
Amen.
Tutietagia cianyu, tutietagia cia Ngai. Haleluya. Maandiko inasema akatengeneza kisanduku. Haleluya.
Amen.
Akamweka ndani. Ni sababu ukiwa ndani ya Yesu uko sehemu, mtu wa Mungu.
Ndio. Yes.
Kama ikiwa ndani ya Yesu iko sehemu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nanyi wazee mnanisikiliza, wazee, kazi yenu ni kufanya shopping kwa nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ah, kendelea, nisalimie huyo mzee mko naye hapo. Kazi ya mzee ni kuhakikisha ya kwamba anafanya shopping kwa nyumba.
Eh, shopping
Shopping. Unakula aje chakula ya bibi yako siku tatu na uogopi wewe?
haiwezekani.
Kibarua kimekosa sana.
Watafute kazi.
Mzee ameumbwa kama Mungu afikiri yake.
Ndio.
Yaani ate ugali ya matupo. Na unaamkia mkate ya asubuhi na chai. Na huko achia bibi pesa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki inaisha.
We.
Mzee kazi yake ni kuprovide family.
Amen.
Mzee ameumbwa as a provider in this world.
Amen.
Hallelujah.
Sure.
Wewe mzee unanisikiliza?
Yes.
Asubuhi bibi yako anachukua kama miguu juu anakuacha kwa kitanda wewe mzee. We.
We.
Ati gutire kuragira, uguthi kwagirira bara.
Mema.
Uthiĩte biũ ũkagĩrĩra na kũu.
Nĩguo.
Wewe mzee uko hapa. Kulipa nyumba ulipaki, school fees ulipaki, nguo za watoto ununuaki, na ũreita mũthuri gũkũ bara we.
Eh, una shida. Mungu akusaidie.
Na ũgathiĩ ranji na ndũgũtigĩte kĩndũ kĩroko.
Vibaya sana.
Sababu naona wanawake wanakonda konda huku, maisha ni magumu.
Yes.
Na wakitoka hivyo manyumbani wanakuja kutusumbua church.
Sure.
Unajua ule mama boma yake haiko sawa, anafikiria jawabu yake kwa mchungaji. Sasa Nĩngĩrora andũ makĩmena kanitha tondũ maiga moka guo gũtiracenjia. Kũhanaga atĩa we? Atĩ ndarĩ kwa Njoroge kanitha arahũra na gwakwa gũtirĩ kũracenjia. Rĩu ndehe mũtu.
Asa.
Nilete unga.
Hapana.
Leo nikupelekee mahali mimi.
Hapana.
Mnaheti kanisa bure. Nilienda na hapa kanisa Emmanuel wiki tatu kwa kubadiliki. Wai. Tutigutigira mũrigo ũtarĩ witũ.
Amen.
Kanisa mnakujaga unapotii Mungu, unapomheshimu, unapovuzwa kuomba matoleo ya Jehova, hiyo ndio inabadilishaka maisha, si pasta.
Eh. Amen.
Hey!
Eh.
Te Njoroge ahoire mũno gũtiracenjia. Kũhanaga atĩa we?
Ajichunguze.
We kuja hapa dada. Huyu alikuja na katoto kawete huyu. Katoto kawete huyu.
Sure.
Alikuwa kanawekwa socks kwa miguu inatoka.
Eh.
Sababu ya kukona na mashine na udhaifu.
Sure.
Nikamwombea mtoto akapona.
Eh.
Toka ũndũ ũngĩetereire Njoroge ngeta twĩre.
Sasa.
Wewe sasa umepona kwa roho na mwili na mafikira na mtoto wako amepona from there.
Eh. Yes.
Kana ni wewe etereire.
Eh.
Kanisa ni wewe inagojea.
Sure.
Huyu msichana kuja hapa, msichana huyu. Huyu msichana alikuja kwangu akinywa dawa from 2013 mpaka 22 22 2022 ama 2023. 2022 madawa kila saa. Nikamwombea na mama yake alikuwa na pressure na wakapona hiyo miaka.
Amen.
Kule 2022 2021 na huko. Akapona na mama yake akapona pressure.
Amen. Amen.
After kuombewa upone tena ugojee kanisa ifanye nini tena?
Eh. Hakuna.
Ukaikare thĩ kanitha ati no eterere Ngai eke atia nawe?
Asha. Nĩũmũcarie.
Charity. Nilikuwa kwa Njoroge kanisa sikuona Mungu, ulikuwa unataka kumuona wapi? Maandiko inasema kategeneguo, kuna watu ambao wanatusumbua, wanasumbua watu mijini, wanakaa kwa makanisa, wanakaa manyumbani, ati sababu hiyo church haoni Mungu. Ukienda ukute kanisa iko na kweli na roho, uombewe ukonektiwe na Jehova, hata wewe tafuta Mungu wako kutoka hapo.
Amen.
Akateni wende waambie watu wote wameitoka Emmanuel, wakasema waliopewa wakapona ndio, lakini maisha mengine haibadiliki. Oi. Ha. Ndio tumenanga turia hujia. Utatubetiki. Watu wanakosa kwenda kazi wanashinda kwa kazi za mijengo hadi Sunday.
Eh.
Kama pesa haikutosha kutoka Monday hadi Saturday, unadhani itatosha tena?
Haiwezi.
Enda ukatafuta Mungu. Ingia ndani ya Yesu.
Tafuta Mungu. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya Yesu kuna jawabu. Ndani ya Yesu kuna uponyaji.
Amina.
Ndani ya Yesu kuna deliverance.
Amen.
Ndani ya Yesu kuna nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna wakati nilikuwa naonyesha wamama kuomba, tunaenda hadi na huku kwa misikiti tunaomba fasting fasting fasting. Ikafika mahali watu wakasema ati sitaki wamama wafanye kazi. Oh! Tulikuwa tunaomba, mmoja kazi yake ikifunguka anaenda.
Amen.
Tunaomba, mwingine kazi yake ikifunguka anaenda.
Amen.
Mwingine anaenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wengine walikuwa wanafungua biashara bila Mungu. Na Wakristiano mjue hivi, kufungua biashara imalize miezi 3 ufunge, ndio watu sabiriria Ngai.
Eh. Sure.
Biashara unafungua ikimaliza miezi 2 wiki 3 ati tuoni customer. Katoto kalifichwa miezi 3. Wewe unafichanga biashara yako muda mgani? Nilikuwa nimefungua kazi. Unajua mwenye aliniwekea mikono ni Reverend Njoroge, lakini haikuenda mbali. Mafuta macio make reke ngwire. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema kisanduku kikatengenezwa, mtoto akawekwa ndani na mwenye mtoto akaamua kuficha mtoto.
Eh. Ndio. Oh yes.
Lazima ufiche bwana yako na maombi, lazima yeye bwana upende bibi, ufanyage sopi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kama mama ananyonya ni madeko, majahe, whatever.
Yes.
Na ndiposa mtoto asikose maziwa. Na mtoto anafaa kunyonyeshwa mpaka akatae yeye mwenyewe.
Ndio. Sure.
Wamama, mtoto anyonyeshe mpaka yeye mwenyewe aseme sitaki.
Amen.
Kuna shughuli nyingi na mshene mwingi area hii unyonyezi mtoto.
Mm.
Mtoto anyonye mpaka aendee kiti, ikiwezekana akalie anyonye.
Anyonye. Amen. Hallelujah.
Ah, tena nibajua hivyo.
Jua hivyo mama.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anyonye.
Anyonye.
Uburake mtoto akasimama bali na ile ili ajue yatakayompata binti. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Sikiliza sasa, ati akiwa amefichwa kule mtoni, haleluya, na alikuwa anaangaliwa na mtu anajua mama yake mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema watoto wa mfalme, watoto wa mfalme wakati ukafika, maandiko inasema wakanyimwa ile hamu ya kuoga na maji ya State House.
Eh. Yes. Eh.
Wakanyimwa ile hamu. Angalia, wakawekwa roho ya kuswimu kwa mto.
Eh.
Wakawekwa roho ya kutamani mtoni. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema wakateremuka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wa kutoka kwa boma ya mfalme. Na maandiko inasema kwamba wakashuka.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mwihoko tu, kuna kitu nataka muelewe ya kwamba hawakutumwa tu watu watumwe.
Eh.
Mungu alituma watoto wa kutoka kwa nyumba ya mfalme.
Ndio.
Wakatumwa wakaogelee, wakatumwa wakaswim, magĩtũmwo mathiĩ magethambĩre.
Eh. Yes. Eh.
Tondũ Ngai angĩenda gũkũruta ũkombo-inĩ atũmaga njamba ciake, atũmaga andũ ũthamaki wake.
Nĩguo. Sure.
Haleluya.
Amen.
Wale watu wameokoka, sisi ni watoto wa mfalme, kwa sababu tumetumwa hapa.
Eh. Eh. Ndio.
Kipawa chochote kimefichwa muda mrefu, chochote kimefinyiliwa, kibadilishwe maisha.
Yes. Eh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watoto wa mfalme ndio walitumwa wakaangalie, ama wakatumwa na Mungu wakapewa shughuli.
Ndio.
Sisi tumepewa shughuli, tukuja hapa tuokoe mtu, maisha ya mtu ibadilike kupitia hii neno, boma ya mtu ibadilike.
Ndio. Eh. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
This is why sisi ni watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wakashuka wakaoge mtoni.
Eh.
Imagine watoto wa mfalme wakaoge mtoni. Ni sababu ya watu wa Jehova, ama ni sababu ya kumwagiliwa mafuta wa Mungu.
Eh. Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani.
Ndio.
Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo watoto wa Waebrania. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati ule ati maneno yanasema kwamba mtoto ikasemekana kale kakisafina kaletwe, kale kakisafina kaletwe. Maandiko inasema ya kwamba kakafunguliwa, kukakutwa mtoto.
Eh. Yes. Mm.
Ule mtoto alikuwa analia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninataka nikwambie maishani hii, wakati mwingine uwe unalilia Mungu, wakati mwingine uwe unatafuta muda unalia, wakati mwingine mama amuka usiku saa 9 ombea boma yako, wakati mwingine lilia Jehova.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ile sanduku ilipofunguliwa, maandiko inasema katoto kakaonekana pale ndani, na kalikuwa kanalia, kalikuwa kanalia.
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya. Nataka nikwambie jioni ya leo, yote kilio umelia kuhusu boma yako, Jehova amekisikia.
Amen. Oh yes. Eh. Eh.
Kile kilio umelia kuhusu hiyo biashara, Jehova amekisikia.
Amen. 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 Amen.
Kilio yote tumelia sababu ya nchi yetu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jehova amekisikia.
Amen.
Ile miaka mbili tumevinywa sana na mambo, ile miaka mbili tumevinywa sana, tumegojea sana mwaka mmoja tukasema hey, kutakuwa kuzuri, mwaka na nusu hey, kutakuwa kuzuri, hey, watu wetu tukatia watu nguvu, tukatia watu nguvu.
Ndio. Ndio. Eh.
Sasa hii ngoja nikuambie, Firauni ameamua mambo zake na hataweza.
Mm.
Kilio tumelia, Jehova amesikia.
Hataweza. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Maandiko inasema mtoto analia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo kuna kasanduku kanafunguliwa. Jioni ya leo kuna maisha inafunguliwa.
Amina. Oh yes.
Jioni ya leo kuna boma inafunguliwa. Kuna boma imeishi mahali.
Hallelujah. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amekuwa na biashara lakini kaikuwa na shetani.
Eh. Ndio.
Maandiko inasema sanduku ikafunguliwa.
Ndio. Eh.
Nimetumwa hapa nikwambie jioni ya leo kuna sanduku inafunguliwa.
Yes. Yes. Ndio.
Mahali imeishi kufichwa, Jehova anakutoa jioni ya leo.
Eh.
Mahali kipawa yako imeishi kufichwa, Jehova anaitoa jioni ya leo.
Amen. Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Salimia yule mwambie leo unatolewa kwa kisanduku.
Leo unatolewa kwa kisanduku.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ugonjwa umekuwa ndani yake, Jehova anakutoa kwa hiyo kisanduku na utapona.
Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna kisanduku kinafunguliwa.
Hallelujah.
Kilipofunguliwa mtoto akaonekana analia.
Yes. Ndio.
Ngoja nikwambie mahali ulifungiwa na umeishi na kilio, Jehova anakutoa jioni ya leo.
Eh. Ndio. Yes.
Kuna baba uliolewa na umeishi na kilio, umeishi na kilio.
Yes. Ndio. Ndio.
Jioni ya leo kuna Mungu anasema anakuondoa kwa kilio, anakuondoa kwa shida.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi akamhurumia. Kuna leo mtu siku ya leo kuna mtu atahurumiwa.
Ndio.
Hii Kenya kuna mtu atahurumiwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kenya hii kuna mtu atahurumiwa.
Yes.
Kenya hii kuna mtu atahurumiwa.
Yes.
Katika area ya Mwihoko.
Hey.
Hapa Mwihoko tu.
Ndio.
Kuna mtu atahurumiwa.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa akufa na hata kufa.
Yes.
Kuna mtu alikuwa nyang'anywa uongozi wake hata nyang'anywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umekuwa kwa boma unajiuliza nini kinaendeleaga?
Eh.
Kuna wakati watu hawakutambui na walikuwa wanakutambua kitambo.
Ndio.
Leo unatolewa kwa kisafina, maisha ibadilike.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Akamhurumia akasema, huyu ni mmoja wapo wa mtoto wa Waebrania. Basi uburake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu. Basi binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yule mtoto. Let me tell you. Wakati mtoto amefichwa pale na kisanduku, maandiko inasema ya kwamba kisanduku kilipoitishwa kikafunguliwa, mtoto analia.
Eh. Yes.
Mtoto anakuwa akilia pale.
Yes.
Katika harakati ya kulia, mwenye alikuwa anaangalia mtoto akaambiwa na wale watu wa mfalme, sasa mtoto ni mrembo na ni mzuri, sasa tunataka ututafutie mtu kunyonyesha mtoto.
Ndio. Yes. Eh.
Ule kijana alikuwa anajua mama ya mtoto.
Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba akaendea mama ya mtoto, aende akanyonyeshea mtoto kwa mfalme.
Yes. Ndio.
Wa mama, koja niwaambie, mzee akisema hataki mtoto weza.
Ndio. Zaa.
Wa mama, mzee akisema wawili wametosha, wewe shika mimba, tafadhali utoroke nayo.
Ndio. Yes. Amen.
Hey!
Hey.
Mzee wangu ndiye atakaki watoto, ngoja niwaambie, wanapozaliwa dunia hii tuko watoto wenye tunakuwa nao kwa manyumba.
Yes. Eh.
Pati A ni ya wamama.
Amen.
Ndio sababu wamama wengi hapo kuuliza na watu wengi wanaongeaga na mama yao zaidi kuko Gishagi na kuwatumia pesa.
Sure.
Baba yako ulimtumia lini?
Hawezi kumbuka.
Uliongea lini na baba yako?
Sikumbuki.
Mama, kosa kuzaa watoto. Watoto ndio kesho yako, sio tumbo umebeba.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Huyu mtoto alipotolewa kwa kisafina, mama yake naye ndio huyo akaitwa, akaenda kumnyonyesha kwa mfalme.
Eh. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Jioni ya leo kuna mtoto ametolewa mahali.
Oh yes. Eh. Eh.
Jioni ya leo kuna jambo limetendeka.
Ndio. Ndio.
Yule mama alikuwa mama wa vibarua, mama wa vibarua, mama wa vibarua.
Yes. Eh.
Finally akaitwa akanyonyeshee mtoto kwa mfalme. Haleluya!
Amen.
Jioni ya leo kuna mtu anabadilishiwa maisha.
Amen.
Jioni ya leo kuna maisha ya mtu inainuliwa kupitia nguvu ya Mungu, kupitia uwezo wa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yule mtoto akafanya mama yake akaishi kwa mfalme.
Eh. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko inasema basi binti Farao akamwambia, okay, nenda kijana, okay.
Ndio.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako, nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha, akamnyonyesha, akamnyonyesha mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe, akamuita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nilimtoa majini. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ule mtoto kwa nini alipitia mashida? Na hapa watumishi wa Mungu mshike hapa vizuri, watumishi, maevangelist, maelda, mapasta, hapa mshike vizuri. Huyu kijana kwa nini apitie mashida?
Amen.
Kwa nini apitie mauzito? Kwa nini apitie vita? Haleluya. Ni sababu alikuwa amebeba mafuta ya Jehova.
Amen. Amen.
Wale ambao tumebeba mafuta, mwimbaji aliimba akasema, maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ, na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũrehe ate maguta.
Rĩkia gũitĩrĩrio mũndũ ĩ, maguta ma
Haleluya.
Marĩ thĩna.
Bwana asifiwe.
Mafuta sio tu ya mfalme, sio tu ya pasta, sio tu ya evangelist, hata kuitwa baba watoto ni mafuta.
Yes. Amen.
Usicheze na watoto watano ama wanne ama watatu, siongei mambo ya wawili.
Eh. Ndio. Amen.
Watoto wawili si alete wawili, Kaini na Abel. Watoto wawili, na hakuna sababu ya kutosha ya kutoleta watoto duniani. Hey. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema alikuwa si mtoto wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Alikuwa amebeba mafuta. Bwana asifiwe.
Eh. Amina.
Na sababu alikuzwa kule kwa Farao, akanyonyezewa kule, hata ndiye alijua siri za Farao zote, na ndiye Mungu alitumia kuangamiza Farao.
Eh. Ndio. Sure. Sure.
Koja nikwambia hapa Kenya, sababu tuko na Farao, mimi najua kutatokea tu jawabu ya kumwangamiza Farao huyo.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya. Kuna mtu anajua Farao kabisa.
Amen. Eh.
Mimi kuna bishop alinirogaga na kaniroga, nikaishiwa.
Sure. Eh.
Huyu mtoto wangu watatu ni wa kurejesha.
Ndio. Eh.
Mtoto wangu watatu wa kwanza alitolewa akiwa tumbo la bibi yangu, nikarogwa nikakuwa mwenda wazimu karibu miezi 2, nikamaliziwa kazi ya rolling pale Kizito na bishop mzima alijifanya mtumishi wa Mungu.
Amen. Eh. Ndio. Ah. Ndio.
Jehova aliponitoa kwa shida, aliponiamsha tena, aliniambia Firauni asibakie.
Ushindwe. Eh. Yes. Amen.
Haleluya!
Amina.
Hata saa hii kwenye unajua jawabu ya Firauni iko.
Eh. Yes. Yes.
Kenya hatulii tena, jawabu iko.
Hatutalia tena. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi alizaliwaje huyu Musa, haijalishi alizaliwaje, ukiramakania kaigana.
Oh yes. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Haijalishi masomo yake imefika wapi. Jehova asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo huyu Firauni hapa kwetu Kenya, mimi najua ya kwamba kuna jawabu yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Eh.
Firauni kazi yake ni kuua, kuua.
Yes.
Akina Nebukadnezari walikuwa hivyo, akina Jeroboamu, lakini Mungu hakuna mtu wa kushughulikia hapo.
Ndio. Ndio. Sure.
Alishughulikia wafalme hao wote walikuwa wabaya na wakakufa wengine na aibu.
Sure. Eh.
Jioni ya leo mimi najua kuna Musa, kuna Musa wa kuokoa Kenya.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwina Musa handũ ona agerere marĩkũ, nĩnjũĩ no arĩhonokia bũrũri.
Amen. Eh. Amen.
Ona agerere marĩkũ Mutha no arĩhonokia bũrũri.
Eh.
Na wega wa Mutha rĩ, nĩoĩ Firaũni wega, nĩoĩ Firaũni wega, anamjua vyema.
Amen. Eh. Hallelujah. Ndio wega. Eh.
Jioni ya leo ule Firauni anauzaka pombe hapa, kumetumwa Musa.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe unauzaka bangi, wewe unauzaka sigara, wewe unakuwaga na bibi ya wenyewe, jaribu kulala na yeye tena.
Eh. Eh. Yes. Umeonywa.
Wewe unakuwaga na bibi ya wenyewe, jaribu kulala na yeye tena.
Ndio. Umeonywa.
Haleluya!
Amen.
Eni,
Eh.
kuna wengine wanaenda makanisani wakiwa uchi.
Ndio.
Wamama, wewe umeolewa, kuna watoto wawili sasa, mmoja, watatu, lakini ukiwa umekaa chini unatuonyesha sehemu zako zote.
Ndio. Eh. Yes. Yes. Ushindwe.
Ukiona mama anavaa skirt akiwa ameketi, akiwa amesimama iko juu ya magoti, akiketi chini inakaa huku katikati ya vipaja, huku katikati ya siero.
Eh. Ya mapaja.
Hata kama ni bibi yako wewe, dalili ya mvua ni mawingu, no aketia
Nimehia. Eh. Ndio. Kabisa.
atajiuza tu.
Atajiuza tu. Eh.
Ũngĩona nyanya ciarĩtwo na rũire igũrũ hwaĩ-inĩ.
Nima. Eh.
We unajua unavaanga skati kama mama ukiwa umesimama iko juu ya magoti na unazinawa ukivuruta hivi, uko na maringo mingi sana.
Ndio. Eh. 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 Na ni vibaya.
Enda KU ona watu wanakaa wewe wenye wamelala huko. Unafanya wazee wasinde wakipiduka the whole day. Wewe ni mweupe ama mweusi, na pengine wewe ni mrepo na unavaa venye unataka.
Naangusha wazee. Eh.
Wewe ni Firauni, hutatuangamizia wazee.
Ushindwe. Ushindwe. Eh.
Si umezile kanisa na ukuambia ukweli.
Yes.
Reverend Joel atakwambia ukweli.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Niweke uvae decent.
Vaa vizuri.
Unazile Utavuruta nguo hapo aje?
Aje.
Kama kuna kibizi ulianza kwa fundi wende.
Endea.
Haleluya. Hey!
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu watu wanakufa sana Kenya. Wanaenda makanisani imechanganyika.
Ndio.
Watu wanavaa venye wanataka. Wengine wako na bwana za wenyewe.
Eh. Yes.
Na nikasema jana na juzi, ukiona mtu hapa unaona ako na bwana ya mtu ama bibi ya mtu hapa niko katika hii crusade na ako ndani ya kanisa hili, kesho niko kwa ofisi, ukuje uniambie.
Yes. Eh. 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 Teremka huko chini. Teremka.
Ukuje uniambie.
Enda useme.
Haleluya.
Amen.
Na usiniletee mama ameiolewa, alitoka kwao akakutana na mzee. Haleluya.
Amen.
Wakaoana, wako na miaka 3 na watoto, ati uniletee uniambie huko sio kwake. We.
We.
Kama mwenyewe alishindwa na boma, ngoja iwezwe na mwingine.
Ndio.
Ukija kwangu ndio naambiaga watu hapa ndipo mwisho.
Eh. Yes.
Mwenye alitoroka alitoka kwa nini? Sasa utajua kwa nini alitoroka. Ukisajua utulie uope. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kanisani yenu wamwambiaga ukweli, nimesema hivi, wewe unakunywa sigara na unaenda kanisa wacha.
Hapa utaambiwa ukweli. Eh. Ndio.
Wewe unakunywa bangi na unaenda kanisa wacha.
Wacha.
Wewe unaenda ukiuza bangi area hii. Hiyo roho Jehova ameikanya.
Wacha.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja mkubwa hapa Kenya na ako na shida sana na pombe.
Oh yes.
Na anasema brother wake wawili wako kaburini sababu ya pombe.
Eh. Yes.
Sasa angalia. Hapa tumezika ngapi sababu ya pombe?
Wengi.
Jioni ya leo, wewe Farao wa area hii.
Ndio. Yes. Yes.
Wewe mama unavaa vibaya ukiwa na nia ya kuchukua mambo anawekwa wenyewe wewe.
We. Yes.
Sitasema mengi sahi lakini ubadilike.
Badilike.
Ubadilike.
Ucenjie.
Badilika.
Ikira ta mutumia torũgama na igũrũ. Wewe huoni huyu dada ni mrembo?
Ako smart.
Ni mrembo.
Na hawa niko nao hapa.
Yes.
Amen.
Hata mikato huwezi ona mikato iko na aibu hapa.
Sure.
This.
Unakuta mwingine ako na nguo fupi na bado iko na mkato.
Ni vibaya.
Shindwe pepo baya.
Shindwe.
Tulia kwako.
Tulia.
Na unashinda ukivuruta nguo hivi. Unavuruta ya kazi gani?
Vaa vyema.
Hatuna haja na hiyo magoti yako.
Vaa vyema.
Hatuna haja nayo.
Hatuna haja nayo.
Sisi ni wazee.
Yes.
Tunataka tu heshima dunia hii.
Ndio.
Ati my dress my choice.
Shindwe.
Itakupeleka kwa shetani hiyo.
Itakupeleka kwa shetani.
My dress my choice ni ya kutafuta kodi ya serikali.
Eh.
Unajua hata wengine unaona mwanaume mzima amevaa nguo imeraruka magoti. Turoza iko na pesa nyingi imeraruka huku na ni mpya. Nini?
Unfinished.
Anifi wewe uko. Yaani na unaona wewe na unaona msichana anaulizwa na kijana kama huyo anakubali. Mtu hajui kuvaa amevaa nguo imeraruka na unataka akuoe. Lazima uvae vizuri. Enda kwa duka nunua trouser mzuri.
Amen. Yes.
Unakuta mama ni mnono amevaa nguo imekatakata huku inatoa kimwili nje.
Makosa hayo.
Hapana, tumekataa kama wachungaji.
Tumekataa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo ukienda kanisa, enda ukiwa mtakatifu.
Eh. Amen.
Enda ukijua kama wewe ni mama uko mbele ya watu wengine kanisani, kuona na huku nyuma. Ati macho, kwani mchungaji siopee macho? Macho hata uiopee ni macho.
Hayana pazia.
Hii si nyanya.
Ndio.
Unajua mchungaji unafaa kuconcentrate na maisha yako. Ache.
Aje.
Sasa ukuja hapa ukiwa umevaa vibaya, uniambie macho isije kiangalia na huku.
Haiwezekani.
Nitakukemea ujiwekelee shuka.
Amen.
Ukitaka kurauka chachi urauke.
Yes.
Ukikaa ukae, sababu tutafanya nini?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tukimalizia jioni ya leo, wewe mama, kaa kama mama.
Eh. Ndio. Yes. Amen.
Wacha kuvaa trouser imekushika.
Eh.
Nakuta mwingine anavaa trouser inakaa socks.
Kosa.
Inaonyesha mpaka nguo za ndani.
Ya mbaya hiyo.
Amen.
Na nguo zingine zinashika wamama wenye wako na tumbo nyingi tatu zinatoka zote. Na shida hapa ukisumbua watu mji huu. Na wewe mzee ukikushaweka bibi yako hiyo tumbo tatu alafu unamtupa aende wapi?
Haiwezekani.
Ati titore ati sio kama venye ilikuwa kitambo, sio umeharibu.
Amen.
Sasa hiyo hujapeleka mbuzi kwao, hujapeleka mahali.
Kohanaga atia?
Uhana atia we?
Mimi wangu nimempelekea mahali.
Amen.
Na ninapanga hata kama si next year hivyo hivyo ninapanga sasa kuita watu tu.
Twende tena.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Watu wa mji, there is God in heaven ambaye ni muweza wa yote.
Eh. Hallelujah. Ndio.
Wewe mchungaji wa area hii, ambia watu ukweli.
Yes. Yes.
Watu ni wa Jehova.
Sema ukweli.
Ukikosa kuwaambia ukweli, kutaletwa pasta mwingine waambie ukweli.
Yes.
Na ukweli umalizaki watu kanisani?
Eh.
Hapana.
Ndio.
Kama ukweli unaweza kuwa umemaliza watu kanisani ama unamalizaga, singekuwa na kanisa mimi.
Yes. Eh. Ni ukweli.
Wamama, wamama, wazee, pendeni Mungu, maisha ibadilike.
Yes. Wamama. Wazee. Yes. Amen.
Umejaribu kuacha pombe umeshindwa, umejaribu kuacha bangi umeshindwa, masigara, bibi za wenyewe, bwana za wenyewe.
Eh. Eh. Yes. Yes. Yes.
Nataka nikuombee jioni ya leo.
Amen.
Ndenda ngũhoere utige na.
Nĩguo.